Tulul amal, umemdanganya urefu wa matumaini. Almautu yati baghtatan, lakini ujue kwamba kifo huwa kinakuja ghafla. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndilo sanduku la matendo ya wanadamu. Kaburini, ndugu zangu, hatari kubwa. Yuko bwana mwingine anaitwa Ka'b ibn Zuhair. Ka'b ibn Zuhair anasema kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Sikiliza maneno hayo, kullu ibni untha, kila mtoto wa mwanamke, anakusudia kila mwanadamu, kila mtoto wa mwanamke, kwa maana kila mwanadamu, kila aliyelala katika tumbo la mwanamke miezi 9 au zaidi. Kullu ibni untha, kila mtoto wa mwanamke. Wa in talat salamatuhu, hata ikirefuka vipi salama yake, awe mzima miaka 100, awe na mapesa miaka 100, awe anajulikana miaka 100, awe anatawala miaka 100, yauman, iko siku moja isiyojulikana, ala alatin hadbaa mahmulu, kwenye jeneza watu watambeba wanampeleka makaburini. Ni jambo la kuogopa kabisa. Kwa mtazamo wa kijuujuu unaweza kuona kaburi ni kama shimo la kawaida, lakini lina matukio ya kimiujiza. Alqabru imma rawdatun min riyadil janna, kaburi hilo hilo ama liwe bustani katika mabustani ya pepo kwa watu wema, wa imma ama hufratun, liwe shimo min hufari nirani, katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu alinde makaburi yetu na ya wazazi wetu na ya vizazi vyetu yasiwe katika mashimo ya motoni. Naam, watukufu wa Islam, wa innahu ala dhalika la shahid, mwanadamu ana ushahidi kuwa Mungu yupo, kwa sababu kahakikishiwa, kashuhudishwa mwanadamu kwenye nafsi yake kwamba je, mimi sio Mola wenu? Mwanadamu akasema hapana, wewe ndiye. Ndo maana wale wenye akili timamu katika wanadamu hawa hawa, wale wenye akili timamu Mungu anawataja katika sura ya 3 aya za mwishoni kabisa, Suratu Ali Imran, aya za mwishoni anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin liulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimina min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wala tukhzina yawma alqiyama innaka la tukhlifu almi'ad. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafu al-laili wan nahari, na kutofautiana au kupishana kwa usiku na mchana, la ayatin, zimo dalili katika matukio haya au katika maumbile haya, zimo dalili za kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu yupo. Ndiyo maana mshairi mmoja akasema kullu shay'in lahu aya tadullu ala annahu Ala annahu wahid, kila kitu kina alama ya kuonyesha dalili kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kullu shay'in lahu aya, kila kitu ni dalili tadullu ala annahu wahid, dalili ya kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Yupo Mwenyezi Mungu. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahari, na kupishana kwa usiku na mchana, la ayatin, zote hizi ni dalili tosha kabisa za kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu yupo. Liulil albab, lakini kwa ajili ya wenye akili, wenye akili timamu. Na wenye akili timamu wamekushatajwa, alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, ni wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wamesimama. Wanaomtaja Mungu wamesimama, wa qu'udan, na hali ya kuwa wamekaa. Mwangalie Al-Imam Abi Abdillah Muhammad Ibn Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake Al-Jami' li Ahkami Al-Quran alivyoeleza kinachokusudiwa hapa. Imamu anasema ni khamsu salawatin fil yaumi wal laila, ni zile swala tano usiku na mchana, ndo kinachokusudiwa hapa. Wenye akili timamu ni wale wanaoswali swala tano. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, ni wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wamesimama, kisimamo cha kuswali. Wa qu'udan, na hali ya kuwa wamekaa katika vikao vya swala. Wa ala junubihim, na hali ya kuwa wamelala, wao wanamtaja Mwenyezi Mungu. Hao ndio wenye akili timamu na wanaonufaika katika kuzingatia maumbile haya ya mbingu na ardhi na tofauti ya usiku na mchana. Wayatafakkaruna, na wanafikiri, wanatafakari hawa, fi khalqi samawati wal ardi, katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Wanalifikiri sana jambo hili, toka kuumbwa dunia mpaka kiyama kitasimama, hajawahi kupatikana mtaalamu yoyote wa sayansi wala teknolojia aloweza kutengeneza kama alivyotengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme subhanallah, subhanallah. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu, Sheikh. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wenye akili timamu ni wale wanaotafakari katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, kisha baada ya kutafakari wanatoa jawabu, wanasema rabbana, mola wetu, ma khalaqta hadha batila, hukuumba maumbile yote haya kwa batil, bali umeumba kwa kuwa wewe ni haki na unataka kuidhihirisha haki, na haki imedhihiri na sisi tumeshuhudia. Ma khalaqta hadha batila, hukuumba maumbile haya yote kwa batil. Subhanak, utakatifu ni milki yako Mwenyezi Mungu. Faqina adhaba nnar, basi tukinge na adhabu ya moto. Rabbana, mola wetu, innaka man tudkhili nnara faqad akhzaita, hakika wewe yule utakayemwingiza motoni bila shaka utakuwa ushamfedhehesha fedheha ya hali ya juu. Wama lidhalimina min ansar, na madhalim hawatowapata wa kuweza kuwanusuru na moto. Rabbana, mola wetu, innana sami'na munadiyan yunadi, hakika sisi tumemsikia mtangazaji anatangaza, lilimani, Anatangaza na kutuita tuende kwenye imani, tuache shirki, tuache ushirikina. An aminu birabbikum, anasema mwaminini Mola wenu. Faamanna, basi sisi mara moja tukaamini. Rabbana, Mola wetu, faghfir lana dhunubana, basi tusamehe madhambi yetu. Wakaffir anna sayiatina, na utufutie kabisa makosa yetu. Watawaffana maa al-abrar, na utufishe pamoja na watu wema. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik, Mola wetu na utupatie kile ulichotuahidi kwenye ndimi za mitume wako, nacho si kingine ni pepo. Wala tukhzina yauma alqiyama, wala usitufedheheshe siku ya malipo. Innaka la tukhlifu almi'ad, hakika wewe Mwenyezi Mungu hubadilishi ahadi. Watukufu Islam, innal insana lirabbihi lakanudun, hakika ya mwanadamu ni mwenye kumfanyia upinzani Mola wake. Wa innahu ala dhalika la shahidun, na hakika ya mwanadamu juu ya kuwepo Mungu ana ushahidi. Hata maumbile yake yanamthibitishia, anapata yakini kabisa ndani ya moyo wake kuwa Mungu yupo. Na ukimwona mwanadamu anasema hakuna Mungu, ni jeuri tu iliyopandikizwa au iliyozushwa na Ibilisi laanatullahi alayhi. Lakini anajua, kila mwanadamu anajua, hakuna mwanadamu asijue kuwa Mungu yupo. Wa innahu lihubbi lkhairi la shadid, hakika ya mwanadamu kwa kupenda mali amezidisha. Ndo maana unaona kwa kupenda mali wanadamu wanahalalisha mpaka alivyoviharamisha Allah. Wanadamu wanafikia kusema kuna pombe halali bwana. Hasa wanadamu hao wenye mamlaka katika nchi, yani viongozi wa serikali. Kuna pombe halali zile zinazotengenezwa kitaalamu, ila hizi zinazotengenezwa kienyeji ndo haramu. Wanafikia kuhalalisha aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu, kama kuhalalisha zinaa kwa kuwaamrisha watu watumie kondom. Yote haya ni kwa sababu wapate kuuza kondom zao, kujipatia chochote. Na Mwenyezi Mungu mtukufu katika Hadithul Qudsi anasema, man la yubali min ayi babin yaakulu la yubali Llahu min ayi babin min abwabi jahannama adkhalahu yawma alqiyama. Mtu asiyejali anapata vipi riziki yake? Mtu asiyejali anakula chakula gani, cha halali au cha haramu? Basi na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatojali mlango gani anamuingiza katika milango ya motoni. Atakushindilia hata mlango wa washirikina na wanafiki. Na hiyo ndo milango mikali mno, milango yenye moto wa ajabu, moto mkali kabisa. Lazima uangalie unakula riziki gani, ya halali au ya haramu. Sio na wewe unapupia tu. Hatari kubwa. Leo viongozi hawamwogopi Mungu, kuanzia viongozi wa dini mpaka viongozi wa nchi hawamwogopi Mungu. Narudia tena kama tulivyosema, mwanadamu ana ushahidi kuwa Mungu yupo, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliweka ahadi na sisi kabla hatujaja duniani.
Allahu akbar! Hawamwogopi Mungu. Hakuna anayemwogopa Mungu katika viongozi wa nchi wala viongozi wa dini. Kiongozi wa dini yuko tayari kuzipindisha pindisha aya au kuzipindisha hadithi za Mtume kwa ajili ya maslahi madogo ya maisha ya dunia, hali ya kuwa dunia ni mahali pa kupita tu. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilala juu ya mkeka wa mitende, mkeka wa mitende. Inasemekana fi waqti alqailula, katika wakati wa mchana, kule kulala kwa mchana baada salati dhuhuri. Ukishaswali ya dhuhuri na ukishapata riziki, kama huna kazi ya kufanya pale, ukilala unapata thawabu. Kulala kwa wakati ule kuna thawabu, kailula inaitwa, ni sunna kubwa kabisa. Unapumzisha akili pamoja na kiwiliwili. Na baadhi ya wanawachuoni wanasema ile ni fidia ya usingizi uloukosa baada salati alfajri, unaupata pale katika kailula, ili tu akili itulizane, ipumzike pamoja na kiwiliwili. Usingizi pia ni dawa. Basi alipata usingizi mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilalia mkeka wa mitende. Alipoamka kabla al-asri, akatokea Bwana Abdallah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba mkubwa huyu Bwana Abdallah ibn Mas'ud. Alipotokea akamuuliza, ya Rasulallahi, lima tut'ibu nafsak lau amartani an atika bifirashin, ewe Mtume wa Mungu, kwa nini unaitaabisha nafsi yako? Lau ungaliniamrisha nikuletee godoro, kwa nini unataabika mpaka mwili wako unajiweka alama kwa kulalia kwenye mkeka wa mitende? Ungeniambia mimi nikuletee godoro, godoro la pamba au sufi, ningekuletea. Kwa nini wewe unalala katika mkeka mpaka mwili wako unajichora? Ulijiweka alama mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza jawabu linatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Mtume akamwambia, mali walidunya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha watarakaha. Mali walidunya, na nini mimi na hii dunia? Mimi si lolote si chochote na hii dunia, illa karakibin istadhalla tahta shajaratin, mfano wangu na maisha ya dunia ni kama mfano wa mtu aliyepanda juu ya mnyama akapumzika chini ya kivuli cha mti saa 7 mchana au saa 8. Mtu kasafiri, kapanda mnyama, anakwenda anakokwenda, jua kali, kapumzika chini ya kivuli cha mti. Istadhalla tahta shajaratin, kapumzika chini ya kivuli cha mti kwa ajili ya jua kali. Thumma raha watarakaha, baada ya kivuli, baada ya jua kupungua ukali wake, akapanda mnyama wake akaondoka, akauacha mti na kivuli chake. Hata ukiniletea godoro la namna gani, lakini duniani ni mahali pa kupita. Hilo ndilo kusudio la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ishi utakavyoishi duniani, Kusanya utakavyovikusanya, lakini ujue iko siku utakufa, na baada ya kufa kupo kufufuliwa. Innal insana lirabbihi lakanudun wa innahu ala dhalika la shahid wa innahu lihubbil khairi la shadid wa innahu lihubbil khairi la shadid. Hakika ya mwanadamu amepita kiwango katika kupenda mali. Mwanadamu anapenda sana mali. Tena wanadamu wengine wasiokuwa na tauhidi, wasiokuwa na imani ya Mungu katika nafsi zao, wako tayari kuwatukuza wenye mali kuliko hata mitume wa Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mali mtihani mkubwa, Sheikh. Usikie hivyo hivyo. Mtu yuko tayari kumtukuza tajiri kuliko hata shekhe. Nakwambia mimi, sikiliza vizuri maneno haya. Mtu mwenye kufundisha kitabu cha Mungu anaonekana si lolote si chochote katika jamii kuliko mtu mwenye mapesa. Hata kama akiwa dhalim, hata kama akiwa fasik, hata kama akiwa kafir, watu wako tayari kumnyenyekea na kumpa sifa hata ambazo hana. Sikiliza watu wenye kujua kusema walivyosema. Inna darahima fil amakini kulliha, hakika ya mali, hakika ya fedha katika pande zote za ulimwengu. Taksu rijala mahabatan wa jamala, zinawavalisha watu kutisha na kupendeza. Mtu akiwa na pesa anatisha, Sheikh. Anaweza kuwa kijana na robo karne tu umri wake, basi watu wenye nusu karne na wenye karne nzima wakamwita mzee, hali ya kuwa wao ndio wazee. Taksu rijala mahabatan, pesa zinawavalisha watu kutisha, wa jamala, na uzuri. Mtu akiwa na pesa anakuwa mzuri, Sheikh. Hata akiwa mweusi kama mimi, kijitu cha Rufiji, lakini weusi wake unakuwa unameremeta, unakuwa na nuru, au sivyo? Pesa mchezo unafikiri? Basi akaendelea kusema fahiya silahu liman arada qitala, pesa ni silaha kwa mwenye kutaka vita. Pesa ni silaha, Sheikh, kwa mwenye kutaka vita. Mtu akiwa na pesa na akiwa jeuri jeuri, anaweza kuamua tu kuwagombanisha watu, hata kama ndugu. Si ndio unaona Wamarekani wanagombanisha ulimwengu mzima kwa pesa, Sheikh. Maskhara na pesa wewe. Amerika inagombanisha dunia nzima, pesa zile. Fahiya silahu liman arada qitala, pesa ni silaha kwa mwenye kutaka vita. Wa hiya lisanu liman arada fasaha, na pesa ni lugha kwa mwenye kutaka kusema vizuri. Mtu akiwa na pesa si lazima kunyanyua ulimi wake bwana, anakata pochi, mambo yanajiseti tu. Haujui hiyo mzee? Ah, mzee Mtulia unajua bwana. Hatari. Hatari kubwa. Pesa, Sheikh. Fahiya silahu liman arada qitala wa hiya lisanu liman arada fasaha. Pesa ni silaha kwa mwenye kutaka vita, wa hiya allisanu liman arada fasaha, na pesa ni lugha kwa mwenye kutaka kusema vizuri. Mwisho anasema bwana mkubwa huyu, innal ghaniya, hakika ya tajiri, idha tahaddatha bi khata'in, akizungumza neno lolote kwa makosa, qalu asabta, wale waliomzunguka husema mzee hapo umepatia kabisa, hali ya kuwa ndani ya nafsi zao wanajua kuwa hapa mzee kateleza, lakini kwa sababu wanajua jioni watavuta chochote, basi lazima wamthibitishie tu, Wasaddaqu ma qala, na wanayasadikisha aliyoyasema kuwa ni kweli, hali ya kuwa ndani ya nafsi zao wanajua kuwa hapa mzee kaongopa. Hatari kubwa, mtu anasifiwa kabisa. Yani mzee, si tunajua kabisa katika wilaya hii ya Ilala hakuna mtu anatoa sadaka na zaka kama wewe mheshimiwa. Ada, kumbe mwajua habari hizi eh? Twajua mzee, twajua. Ili wapate chochote tujione. Innal ghaniya idha tahaddatha bi khata'in qalu asabta wa saddaqu ma qal. Naam. Kumbukeni wakati mwa Amerika alipoamua kutaka kuivamia Iraki, kwenda kuipiga, kutumia maguvu. Kila nchi ilikuwa inatoa hoja zake kwa Mwamerika. Wengine wakasema inafaa kupigwa Iraki kwa sababu ina silaha za maangamizi. Wengine wakasema haifai kuipiga, zitumike njia za kidiplomasia, yatumike mazungumzo ya kiamani amani, isitumike nguvu ya kijeshi. Mwamerika alisikiliza akayapuuza. Tena moja katika nchi zilizozungumza maneno mazuri, Tanzania. Sasa Mungu ndo anajua kama sisi wa Tanzania tulizungumza vile kwa kutafuta sifa tu au tulizungumza vile kikweli kweli. Tulisema ni sawa sawa na tembo kupigana na sisimizi. Amerika ni tembo, sisimizi Iraki. Kwa hivyo haifai tembo kumvamia sisimizi, na kwa nguvu walizonazo wa Marekani wanafanana kweli na tembo na Iraki kama sisimizi, ni kweli kabisa, labda ikiwa ni nguvu za kidini. Kama kwa ajili ya Mungu tembo anasagwa sagwa, maana Mungu ndo alomuumba tembo. Kama tembo atataka kumuonea sisimizi kwa dhulma, atasagwa sagwa. Nyie hamuijue Alamtara? Nyie Waislamu hamujue Alamtara? Na Alamtara hiyo hiyo ndio ilosababisha hiyo wao watengeneze zile B-52. Alamtara hiyo wenyewe Waislamu wamekaa wanasoma kwenye itima tu, Alamtara kaifa faala rabbuka biashabil fil al-Fatiha, bas.